الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. ولهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. وحيا بهذه الوجوه الطيبة المباركة المتوضئة في هذا اللقاء المبارك، وإن شاء الله سوف أقف معكم بالآيات والذكر الحكيم وبهذه المادة والتي تحتوي على آثار المعاصي في المجتمع، آثار المعاصي والذنوب في المجتمع. أحبنا في الله، wapendwa kwa ajili ya Allah, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wa mchao Allah subhanahu wa ta'ala. Leo bini'matillah, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, umma umekusanyika katika kile ambacho cha kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Umma umekusanyika katika kile ambacho cha kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia leo ndugu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamejikusanya sehemu moja katika mataifa mbalimbali, Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda na sehemu zingine. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha baka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo alilia siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hinaha, siku hiyo anaelekea katika moja ya makaburi ya Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, nawalilia mimi, nawalilia ndugu zangu. Masahaba ridwanullahi wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ndugu zako gani tena wakati sisi tuko unatuona hapa ya Rasulullah? Mtume akasema, la, nyinyi masahaba zangu, ndugu zangu ni wale ambao watakuja siku ambayo Hawakuniona mimi, lakini wananiamini kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenituma nayo. Kwa ajili hii natoa pongezi zangu za dhati kwa taasisi ya Ansar Muslim Youth. Wallahi imeweza kujitahidi na kuhakikisha kuwa imewakusanya watu mataifa mbalimbali, na leo tuko hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni katika haya. Lakini pia napenda niwakaribishe ndugu zangu wote wa nchi za karibuni au za karibu, kuwa msije kabisa mkaingia unyonge na kujiona ninyi ni wageni. La wallah, almuslimu akhu almuslim wa hayya hala. Kwa hiyo nakukaribisheni sana. Taal maiya linaqifa fi hadhihi almadda almaas, atharu dhunub walmaas, athari ya madhambi na maas katika mujtama. Maas, ulama wamejaribu kuelezea kuwa maas kastiidad, ni kama vile mtu anajiandaa kutenda dhambi lenyewe. Adhunub ndo tayari kashatenda dhambi au ana dhambi. Lakini ulama wakasema haya maneno almaas wadhunub ni maneno ambayo yanakaribiana, kwa maana haina tabu kuwa kila mmoja ikawa ina maana ya mwenzake. Adhunub ndiyo maas. Ahibana fillah, maas ni kitu kibaya sana. Maas ndiyo ambayo kama hatutokuwa makini katika maas, basi tujue tuna moto wa jahannam. Maas ndiyo ambayo yanaharibu nyumba ya mtu nyumbani. Maas ndiyo ambayo yanaharibu biashara ya mtu. Maas ndiyo ambayo yanaiharibu nchi. Maas ndiyo yanahusika kwa kila sehemu. Lidha ahibbana fillah, kwa ajili hii ndugu zangu wapendwa, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fil Qur'an, Allah anatukataza ndani ya Qur'ani, anasema waman ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu nara khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Allah jalla fi ula anasema waman ya'si llaha wa rasulahu, na yeyote ambaye anamuasi Allah na mtume wake, yeyote yule ambaye anamuasi Allah na mtume wake. Kumuasi Allah kufanya makosa ambayo yeye kakukataza, kumuasi mtume kukanusha na kuacha kufatilizia yale ambayo yeye kaja kutuelekeza. Unamuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yasi llaha wa rasulahu, yeyote anayemuasi Allah na mtume wake, na wayataadda hududa, na anachupa mipaka katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Minan nas man yu'linu dhunuba, kuna watu ambao wanatangaza madhambi yao, Allah amemsitiri yeye anatangaza. Kulikoni? Una uwezo gani wa kuhakikisha wewe kukabiliana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wayataadda hududa, na anachupa mipaka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla fi ula, isma'u madha yaqul, sikiliza Allah anasemaje. Yudkhilhu nara, mtu wa namna hii ataingia katika moto wa Jahannam. Allah atamuingiza katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min adhabin nar. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu ya Allah. Sisi hatuna uwezo kukabiliana na adhabu ya Allah. Yudkhiluhu nara, si hivyo, walahu adhabun muhin, mtu wa namna hii ana adhabu ya udhalili mno siku ya Kiyama. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume rehma na amani zimfikie, la yusibanna aqwaman saf'un minan nari bidhunubin asabuha. Hadithun sahihun Sahahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yusibanna aqwaman, watu watapata tu, watapata saf'un minan nar, ay alama minan nar tughayyiru ashkalahum, watapata watu adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka watakuwa na alama za adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan al-yawm, leo mtu akapigwa mijeridi, akapigwa akapigwa, atakuwa na alama. Hadha alhadith, hii hadithi hadithun tawil, ni hadithi kidogo ndefu, hadithi ambayo inawazungumzia wale ambao wametenda maasi na Allah subhanahu wa ta'ala amewachoma kisha akawatoa, watakuwa na alama ya adhabu ya Allah. Wa huna qala alulamau wa yaqulu ahlul janna jahannamiyin, watawasema watu wa peponi wakiwaona watu wa namna hii, angalia hawa watu wa motoni, angalia angalia wamekuja hawa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na huruma yake ataenda kuwapeleka sehemu maalum watu wa namna hii, ili waende kusafishwa, watoke na alama zile, ili wakae na wenzi wao katika pepo ya Allah bila masimango, bila kuashiriwa na kuoneshewa vidole. La yusibanna aqwaman saf'un minan nar bidhunubin asabuha, yote kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya madhambi ambayo wao wameyatenda. Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuhadhir wa yaqulu fil hadith ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Wa dhakara minha, na akayataja mambo hayo ya kuangamiza, yapo mengi katika saba. Miongoni mwa mambo hayo akasema al-ishraku billah was-sihr wa aklu mali al-yatim wa halumma jarra min as-sab'i al-mubiqat. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoa tahadhari watu wasije wakaingia katika maasi, akaleta jambo la kuwatanabaisha, akasema ijtanibu. Ulamauna, wanachuoni wetu wanasema Mtume aliposema ijtanibu, hili neno ijtanibu hili ni ablagh minan nahi, hili ni neno zito ambalo linakuandaa kuliko hata kukwambia usifanye hichi, bali ijtanibu, jiepushe. Kujiepusha na nini? Ushirikina. Acha ushirikina. Wallahi, ushirikina ni katika madhambi makubwa, madhambi ambayo hayatokuwa na msamaha kwa Allah endapo mtu atakufa na ushirikina wake, hatosamehewa. Aya zinaelezea hivyo na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinaelezea hivyo. Al-ishraku billah min as-sab'i al-mubiqat, ni katika mambo saba ambayo ni yenye kuangamiza. Faya ummata Muhammadin, enye umma wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa shirk, jiepusheni na shirk. Fa inna shirka dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Leo mtu hakai katika ndoa yake eti lazima akamroge mume. La, fa subhanallah, inakuwaje muslima muislam unamwamini Allah, unamwamini mtume wa Allah, halafu huachi kumroga mume wako? Kwa nini? La, hii ni mbaya. Mtu anafikia anamtengenezea mume wake mambo ya ajabu kiasi ambacho hata chakula anachokula mume wake pengine kina mambo ya uchafu, pengine kuna kinyesi, pengine hawashindwi watu, hawashindwi walimwengu. Lakini ayuha rijal, enyi wanaume, wangapi katika wanaume wafanya biashara lakini lazima aingie katika ushirikina, na anataka kuoa lazima akatizamie. La, sio katika tabia za Uislamu. Na wallahi kama unafanya basi ujue unatenda dhambi ambalo ukifa nalo Ukifa nalo hatakusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa hujakufa nalo na ukatubia kabla almaut, kabla ya kufa, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako. Ahibana fillah, hinama yualliqu hadha alhadith wa yusharrih al-allama Ibn Baz rahimahullah, madha qal? Alisema siku moja Ibn Baz rahimahullah juu ya kusherehesha hadithi hii, wakati anaelezea juu ya madhambi haya yenye kuangamiza, akasema wa inna akthara ahli al-maasi wadh-dhunubi yawma al-qiyamati min al-kaba'ir wa inna aktharuhum halikun. Hakika wale ambao siku ya kiyama wanaheka heka, wanatabu, hapatoshi, hapashikiki, sana sana ni watu wenye kutenda madhambi makubwa makubwa. Hawa wengi wao ni ambao siku ya kiyama wataangamia. Wayaqulu Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim ya kuwa wa'lam ma yanbaghi an yu'lama anna adh-dhunuba wal ma'asi tadur wala budda tadur wa anna dararaha fil qalbi kadarari as-sumum fil abdan, kadarari as-sumum fil abdan. Faya ahibbana fillah, Ibn al-Qayyim anasema katika kitabu chake Jawabul Kafi, anaelezea kuwa hakika kila mmoja afahamu ya kuwa madhambi ni yenye kudhuru, lazima yatakudhuru. Leo umetenda mwaka 2024, ipo siku yatakuja kukudhuru tu, si kama 25 basi 26, si kama hivyo basi zaidi. Ipo siku madhambi yatakuja kudhuru. Fahamu ya kuwa madhambi ni yenye kudhuru kama vile ambavyo moyo wako unavyodhuriwa. Madhambi ni yenye kudhuru katika moyo kama vile mwili wa mwanadamu unavyodhuriwa. Waislamu, tujiangalie na tujitathmini leo. Alhamdulillah, alhamdulillah, jam'una hadha, mkusanyiko huu ambao ni mtukufu, mkusanyiko ambao unarindima katika mkoa wa Tanga. Ni kweli si katika mikusanyo ambayo tumeizoea sisi Waislamu ya mfano wa namna hii. Ni kweli ni mikusanyiko mara nyingi imezoeleka li ahli albid'i wal khurafat. Watu wa bid'a wao huwa wamezoea mikusanyiko kama haya, lakini ala alhaq, je, kwenye haki? La wallah, baid, ni mbali mbali. Nahnu alyawm, leo sisi umezungumziwa tauhidi ni nini, umezungumziwa mada kadha, umepewa mambo mbalimbali ya hapa. Leo itakuwa ni ajabu wa arun alaina, itakuwa ni aibu kwetu. Tumetoka miji mbalimbali, nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali za viunga mbalimbali katika hii nchi ya Tanzania, halafu leo ukaja kufanya maasi katika mkusanyiko huu. La, usiuharibu moyo wako, usiuharibu mwendo wako ulikotoka huko, usiharibu. Fanya kikao hichi ni kikao ambacho sasa kinakubadilika, kinakubadilisha na unabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa vikao hivi, malaikatu rahman, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanarandaranda hapa, wanatuombea dua, wengine wanatoka wanaenda kwa Allah, wanamwambia Allah, Allah, umma wako umejikusanya. Allah anauliza, umma wangu umejikusanya kwa lipi? Wanamjibu litauhidillah, kwa ajili ya kupwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wanaogopa? Yakhafuna nar, wanaogopa moto. Je, wameuona huo moto? Malaika wanajibu la, hawajauona. Lau wangeuona wangezidisha zaidi kukuhofu. Wanataka nini sasa?
Yuriduna aljanna, wanataka pepo. Allah anawauliza, wameiona hiyo pepo? Wanasema la, hawajaiona. Lau wangeiona wangezidisha sana. Hadithun tawil, ni hadithi ndefu, hadithun sahihu wa sahihu hadha alhadith. Waislam, kwa hiyo maneno ya Ibn al-Qayyim anna dhunuba wal maas tadur wala bud, naam, ni maneno sahihi kabisa. Allah jalla fi ula anasema katika Quran, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema jambo lolote lilokuteni baya ambalo ninyi mnaona sasa hili baya sana kwetu, fabima kasabat aydikum, hii ni kwa sababu ya machumo yenu. Ni kuna sehemu mmekosea, rudini nyuma, fanyeni research, angalieni, yawezekana mmemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema kwa yule ambaye hakomeki na hakanyiki, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha allaw nasha'u asabnahum bidhunubihim. Awalam yahdi, hivi watu hawakanyiki, hawaongoki juu ya wao sasa wamirithi hii ardhi kwa watu ambao imeshawahi kuwatokea wakaishi katika hii ardhi na Allah akawaangamiza. Awalam yahdi, hivi hawakanyiki hawa kwa wale ambao wamewarithi ardhi, hawakanyiki hawa kwamba allau nashau asabnahum bidhunubihim, tunaweza tukawaangamiza, tunaweza tukawachukua kwa ajili ya madhambi yao. Hivi hawa hawakanyiki? Uislam, tasawwar hina yaum, hebu chukua picha siku ambayo Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana baina ashabi, Mtume Muhammad alikuwa pamoja na masahaba wake, siku ambayo ni siku ilikuwa nzito, yaumu Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapanga watu wake safu iliyokamilika, watu 50, akawaweka katika jabali kwa sasa ambayo inaitwa Jabalur Ruma, jabali ambalo limekuwa juu na waona maadui chini, watu 70 wakiongozwa na sahabiyul jalil Abdullah ibn Jubair. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, enyi masahaba, tuko vitani, hakikisheni ya kuwa katika kilima hichi msije mkatoka mahma kan, vyovyote itavyokuwa, tushinde tushindwe, vyovyote itavyokuwa, msije mkatoka katika kilima hichi. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakuasi kwamba hawamtaki mtume wa Allah au hawamuheshimu, la wallah, bali ile hisia ya kibinadamu, ile pengine tamaa ya kibinadamu. Masahaba hawa walipoona umma wa Muhammad umeshinda vita vya Uhud, wao walichokifanya na kuona masahaba wenzao wakikusanya kusanya zile mali zilizopatikana katika vita vya Ghazwat Uhud, wao wakaingiwa na hali ya ubinadamu, wakatoka katika kilima kile. Na baada ya kutoka, nini kilichotokea? Khalid ibn al-Walid yaumaha, Khalid ibn Walid siku hiyo ambayo kabla al-Islam, kabla an yakuna musliman, kabla hajawa Muislam, Khalid ibn Walid akawazunguka Waislam, kisha akapanda katika kilima ambacho Mtume Muhammad amewaambia masahaba msishuke, na wao wakashuka, kisha akawapa mashambulizi kiasi ambacho wakauawa masahaba 50. Khasara kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakaingia unyonge, masahaba wakawa wanalia, walijitambua walofanya ni kosa, kwa sababu walimsababishia Mtume Muhammad ajeruhiwe katika vita hivi, Mtume Muhammad apate msukosuko katika vita hivi, mpaka anatafuta sehemu pengine ya kujihifadhi. Masahaba wakawa na uchungu, lakini moyoni mwao wakasema, awalamma asabatkum musiba qad asabtum Qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Masahaba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa onyo, na wao hawakutaka kuonyeka katika vita hivi vya Uhud, wale walokuwa juu. Baadaye Allah anatutolea hikaya, anatufahamisha ya kuwa masahaba hawa moyoni mwao walifikia wakasema, inakuwaje hivi, inakuwaje si tupo katika haki alafu Allah anatuachia tu tunapigwa na tunashindwa katika vita hivi, inakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, nyinyi mliyasema haya, kad asabtum mithlaiha, lakini angalieni sasa mmepata hasara ya watu 50 wakati ninyi mlipata faida katika vita vya Ghazwatu Badr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake katika vita vya Ghazwatu Badr aliweza kupata ushindi mkubwa kiasi ambacho aliua watu 70 na aliwateka watu 70, afwan, na hapa kwenye Uhud wakauliwa watu 70. Kwa hiyo ikawa hasara wameipata Waislamu, lakini Allah akawapa jibu la swali lao ambalo wanaliuliza. Wanasema hivi, anna, vipi inakuwa hivi? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume, kul huwa min indi anfusikum, hayo matatizo yaliyokuteni hayo ni kutokana na ninyi uasi wenu. Maasi yanadhuru, wewe ukiasi la budda an tudar, lazima udhuriwe tu. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi hivyo. Waislam, bila shaka lazima tujiangalie katika haya madhara ambayo tunaweza tukayapata juu ya maasi ambayo tunayatenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ikawa wamepata funzo. Allah akasema kul huwa, alikuwa anatosha Allah kusema huwa min indi anfusikum, huwa msiba ni msiba ambao unatokana na nafsi zenu. Na dakika 5 ni malizie. Maas wa dhunub dhukira fil Quran biasma'i mutaaddida. Maas yametajwa katika Qur'an kwa majina mbalimbali. Ulama wakasema kitendo cha kutajwa maasi kwa majina mbalimbali hili ni jambo zito mno. Allah subhanahu wa ta'ala kataja madhambi au maasi kwa jina la ithm, akasema kul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighairi alhaq. Allah subhanahu wa ta'ala kataja kwamba madhambi ni katika khata, ni kosa. Angalia kisa cha ndugu wa Yusuf alayhi salatu wassalam, wakawa wanamtaka msamaha Yusuf, wanamwambia inna kunna khatiin, sisi ni wakosa. Lakini Allah akasema maasi yamekuja kwa jina ya madhambi. Allah akasema fakullun akhadhna bidhambi, kila mmoja atamchukua kutokana na yale madhambi yake ambayo anafanya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja madhambi ya kuwa yana jina linaloitwa huban, hinama yaqusu, kipindi ambacho anatufahamisha ya kuwa anna akila amwala al-yatim, kula mali za mayatim, min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa na mtu ana adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala innahu kana huban kabira, madhambi haya ni makubwa mno, ni ubaya mkubwa mno. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja madhambi katika majina mbalimbali, miongoni mwao alfisq, alfusq, kwa maana ni uchafu katika aya mbalimbali, bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametaja madhambi kwa jina la utu, falamma atau amma nuhu an, falamma atau amma nuhu an qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Allah subhanahu wa ta'ala akataja madhambi kwa fasad. Fasad ni ubaya mkubwa, ubaya ambao Ar-Raghib Al-Asfahani fi Gharib al-Qur'ani akasema al-fasad dhiddu at-ta'a, Ufisadi ni mtu kuwa eti ana ubepari wa kuidindia serikali, ana ubepari wa kudindia utawala, ana ubepari wa kudindia pengine uongozi fulani. La, haya si katika matendo ya Waislamu, min a'mali al-khawarij. Haya ni katika matendo ya makhawarij, makhawarij ambao wanakwenda kinyume na utawala. Uislam, Ahlu Sunna wal Jamaa, al-Firqatu al-Mansura, as-Salafi wal manhaj as-salih, hayako na msimamo huu. Yeyote yule ambaye anakuwa kinara na kuanzisha pengine marumbano au pengine maandamano, ajue ya kuwa yupo katika nje ya taa ya Uislamu. Minan nas, kuna watu ambao hasa wale watu pengine wa vyeo mbalimbali serikalini. Tukisema hivi utakuta ya kuwa mashehe wameshanunuliwa. La, i'tiqadu ahli sunna wal jamaa, i'tiqadi ahli sunna wal jamaa iko mbali haya. Angalia kisiwa cha amani, angalia kisiwa cha upendo. Leo Waislamu wanaishi kwa uzuri katika hii nchi ya Tanzania. Ndugu zetu wametoka nchi mbalimbali. Mimi nimeshawahi kusafiri nchi za wenzetu Kongo, nimeshuhudia kwa uwazi wazi juu ya yale ambayo hawayapati ya utulivu. Unataka nini katika nchi ya Tanzania? Sema usikike, utasikilizwa. Viongozi wapo watakusikiliza. Paza sauti yako katika utaratibu ule ambao unastahiki kabisa. Waislamu wa Tanzania na wale wote mlioshuhudia hapa, msikubali kurubuniwa, msikubali kabisa. Leo wanasiasa ikifikia katika hali ya uchaguzi huwa wanawarubuni sana watu, wakiwemo Waislamu. Tufanye hivi, tuandamane hivi, serikali hii haiko hivi, hapa tuna dhulma hii na hii. Lakin undhur ahibana fillah, tasawwar lihadha alqaid, mchunguze huyu kiongozi. Ikitokea machafuko, ikitokea vita, hawa ni wakimbizi maalum. Wao wanachukuliwa na magari, wanaenda Amerika, UK, South Africa, wapi na magari yao. Tena pengine wanapewa special ya maandalizi na ulinzi. Mwananchi wa kawaida Mtanzania, una nini wewe? Leo ikitokea haya, kula yako yenyewe shida, nyumba yako yenyewe matatizo, una mipango mbalimbali, bado hujamtii Allah, bado hujataka kufanya vipi? Basi dhambi la uasi lazima likutafune. Hivyo basi lazima twende katika mipaka na taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Muda umeisha, lakini kuna lecture maalum ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujtamaa, kwa kitendo chao cha kuto wao kutii aliwanyima mvua, kwa kitendo chao cha kuto wao kutii aliwasalitishia viongozi wao, wakawa wanawapata viongozi madhalim. Wamewataka viongozi wengine, anakuja kiongozi huyo anakuwa ni dhalim kuliko kiongozi yule mwingine. Lakini Allah katika hadithi hiyo ya kuwa yeyote anayeasi basi Allah atajalia ubaya kwa wao kwa wao kwa wao, lakini Allah ataziwia mvua. Walaula albahaim lam yumtar, lau isingelikuwa hawa wanyama tuliokuwa nao hizi mvua tusingezipata. Na lau isingelikuwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maombi ya mtume wa Allah kwa Allah kwamba ya Allah, usije ukawapa maangamivu makubwa umma wangu kama nyuma zingine. Na ndio maana leo unaona Allah anatuonyesha kidogo kidogo, ni dua ya Mtume Muhammad inafanya kazi. Lakini Waislam, adh-dhunub wal maas tadur akhiran, mwisho dhambi pia ukiondoa kwa ujumla, we mwenyewe inaweza ikakutafuna. Kwa sababu ya nini? Hirmanul ilm, mtu hutafuti ilm. Wa ana a'ni huna ilmu ash-shar'i, na mimi nakusudia elimu ya kisheria ya dini ya Kiislamu. Leo Muislamu haijui dini yake, wallahi haijui dini yake, na akisoma pengine ana degree 2, degree 1, anawaona kama vile madarueshi mashekhe, anawaona kama vile hoe haye mashekhe, kumbe hafahamu hii elimu ya dini ndio elimu ambayo itakunufaisha ukifa. Yawezekana leo na degree 2 tayari unaanza kazi, kesho na kesho kutwa umekufa.
Wangapi wagonjwa hawafi, wamekaa muda mrefu, wanakuja kufa. Watu waliokuwa wazima wote wamekufa. Wa kam min sahihin mata min ghairi illa, wangapi ambao si wagonjwa wamekufa pasi na tatizo lolote, wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah kitachokunufaisha ni elimu ya kisheria, elimu ya dini. Kule utaenda kuambiwa marabbuka, kule utaenda kuambiwa madinuka, kule utaenda kuambiwa marajulu alladhi bu'itha fikum. Utaulizwa maswali ya namna hii. Huwezi kuulizwa pengine hesabu moja uongeze moja ni ngapi. La, hatukatai elimu hii, ni elimu ya muhimu, ni elimu ina mazingatio makubwa na inahitajika watu wasome. Na Mtume Muhammad aliwatuma masahaba wasome kwa lugha za watu wengine ili wawafundishe dini yao. Hatukatai, lakini alfaridha, elimu ya faradh ni kuhakikisha ya kuwa unaisoma dini yako. Hirmanul ilm, wewe ukiona huna habari kwenye ilmu ujue hapo kubaya. Allah subhanahu wa ta'ala hajakutakia kheri. Man yuridillah bihi khairan yufaqihu fi din, yeyote yule ambaye Allah anamtakia kheri humzindua katika kusoma dini yake. Waislamu, mengi yanayohusiana na mtu kupata matatizo kama vile hirmanu taa, kuto kumtii Allah, lakini riziki kuwa haipo. Innal abda la yuhramu rizq bidhambi yusibu. Inatazana kuna madhambi, unaenda kuomba kazi wewe hupati kazi, unayo lakini baraka haina, kwa sababu haizingatiwi kuwa mali nyingi, inazingatiwa baraka ya mali. Min aina iktasabta, wewe umeichuma wapi mali hiyo? Waislamu, napenda kuwapeni nasaha ya kuwa turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutubie kwa Allah. Wa inna Allah yakbalu tauba liibadi, Allah anakubali toba kwa waja wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema attaibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, mwenye kutubia katika dhambi ni mfano hana madhambi. Wa yaqulu sallallahu alayhi wasallam ya ibna adam law balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ewe mwanadamu, wallahi lau madhambi yako yangekuwa ujazo wa mawingu, ujazo wa mawingu, lakini ukakaa na ukamtaka msamaha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku moja alielezea habari njema akasema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah anawaambia waja, msikate tamaa, msikate tamaa ya maasi sana. Halafu akasema hal yaghfiru Allahu lana, je, Allah atatusamehe? Allah akasema msikate tamaa, Allah ni mwingi wa kusamehe, Allah anasamehe, msamaha ni wa Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, na yeye ndio mwingi wa kusamehe. Waislamu, na kutakieni kila rahma na baraka katika mkutano huu, na Allah subhanahu wa ta'ala aje kutukutanisha siku ya Kiyama katika zumra yake na hivi tulivyo, na Allah atusamehe makosa yetu, na Allah wasamehe makosa wote waliohudhuria hapa na wale wote wanaoangalia kupitia shashat, kupitia miundombinu mbalimbali za website au TV, katika ile hali ya wao wanaangalia. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu ya Tanzania, dumisha amani katika nchi yetu ya Tanzania. Allah, muangamize kila yule alokuwa mbaya na anataka ufisadi na anataka ubaya katika nchi ya Tanzania. Allah, tuhurumie sisi waja wako. Allah, umetuneemesha kila neema katika hii nchi yetu ya Tanzania. Allah, dumisha amani katika nchi za wenzetu waliokuwa karibu, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda na sehemu zingine zote. Imarisha ulinzi wake. Allah, waondolee matatizo wenzi wetu karibuni hapa kwa matatizo ambayo kwa haraka haraka yamewakuta katika nchi ya Tanzania. Allah, kwa mkutano huu jalia kisiwa cha Afrika chote kikawa sawa na kizuri. Allah, jalia ulimwengu wote ukawa sawa na mzuri. Allah, nusuru vizazi vya Gaza, vizazi vya Palestine. Allah, wanusuru, waondolee katika matatizo mbalimbali yanayowakuta. Allah, nusuru vizazi vya watu wa Yaman. Allah, waondolee katika matatizo yaliyowakuta. Allahumma ghfir almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat alahya'i minhum wal amwat birahmatika ya azizi ya ghaffar.
Allahumma anta ahaqqu man dhukir wa ahaqqu man ubid wa ansaru man ibtughi wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'il, tuta'u fatashkur wa tu'sa fataghfir, alqulubu laka mufdhiya wasirru indaka alaniya ya Rab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah, jazakallahu khair, barakallahu fika Sheikh Ibrahim Twaha kwa kalma ndefu kubwa yenye kusisimua. Karibu sana Sheikh, tunakushukuru. Al-mutarjim, al-mufassir, wa kadhalika huwa shab, mashallah, yahdhur bina wa yufassir lana bilughati al-Uganda. Tafadhal.